About our governor James Orengo, because so far he has shown total disrespect, embarrassment and humiliation towards Dr. Oburu, whom we really have a lot of respect to. One, the land in question where we are standing in today duly belongs to Dr. Oburu Oginga. And therefore, we were requesting the governor, if at all he wanted to acquire the land, there are legal process that he ought to follow. On top of that, we the people of Bondo, we stand by Dr. Oburu Odinga, and we are saying before any activity is done on this parcel of land, nothing will be affected.
Gavana wetu James Orengo aache madharau kutumia waandishi walio na njaa kutoka Ugunja na Ugenya kuharibu jina ya seneta wetu Dr. Oburu Oginga Odinga katika Facebook na hizo platform zingine social media. Aachane na governor, aachane na seneta yetu kabisa, na kama anataka kujenga kitu kingine hapa Bondo, lazima waongee na seneta wetu na wakubaliane, si eti anakuja tu na kifua chake na anaanza kujenga. Hivyo tumekataa na tumesema hapana, haitawezekana.
Tingatinga imeshachimba hapa ndani. Mtu hawezi kuja kwa boma yako, achimbe boma yako, achukue boma yako ati anataka kutumia bila ruhusa yako. Enda ukae chini na uongee na Oburu Odinga, na kama umeshindwa kuongea na yeye, tafuta wazee mkae chini muongee.
Mimi kama mfanyikazi wa hapa, nafanya biashara hapa Bondo, hapa tunauza mtumba. Nataka kuuliza gavana wetu, hivi venye anatufanya hivi, anatupea tu dakika moja tushaambiwa hatuko hapo kwa biashara, wanatufukuza. Tutauza aje? Tutakula nini? Atatulishia watoto, atatulipia school fees.